Oya we, Kivumbi, the Babylon Killer hapa. Usiache kutazama Lakaspa Media. Wewe habari ya
Naitwa Mwamba Boy Pure Manega, naitwa Mwamba Boy Rocket mwenyewe, usiache kuangalia Lakaspa Media.
Yo, Edizo Starman, usiache kutazama Lakaspa Media. Salut.
Wangu huyu amesema kwamba alinichapa goli 5. Nakumbuka kabisa utawala ulikuwa ni utawala wa Robertinho, sio Benchika. Na kitu ninachokuambia wewe, sawa, mpaka sasa hivi, sawa. Nimeanza na ngao ya hisani, sawa. Ndachukua NBC. Umeona? Ndachukua KlabuBingwa mpaka Mapinduzi, mpaka FA nachukua. Hapa hapa Bongo.
Kwa timu gani?
Kwa timu hiyo ya simu unayosema kwa unaidharau.
Kwa timu ya Yanga, kwa timu ya nini?
Eh? Kwa timu zote nitakazokutana nazo mimi nachapa tu.
Kwa mwananga utoboe.
Eh? Natoboa.
Kwa nini hujatoboa?
Kumbuka utawala.
Toboa wakati tumekutana.
Unasikia? Ule utawala ambao ulinipiga goli 5 ulikuwa na utawala wa Robertinho. Sio wa Benchika mpaka sasa hivi.
Muda unaenda kuisha sasa.
Eh?
Huu ndio muda unaenda kuisha.
Hawezi kuisha.
Unaenda kuisha. Yaani unaenda kuisha kabisa. Unaenda kuisha kabisa, unaenda kuchinjwa. Yaani nakuchinja, yani kwa upanga mmoja nakuchinja. Nakuchinja kabisa.
Unasikia? Umesikia nikwambie? Wana Yanga, oya, wana Yanga tulieni. Tulieni, tulieni jamani. Tulieni wana, tulieni, unasikia? Unajua nini? Hao wana Simba wanajigambo sana. Wanaweza kunadi mbuzi wakasema ni ng'ombe, kwa sababu hata msemaji wao yule nani mnamjua wote. Alisemaje? Kibegi kwanza wana kitu wana nani? Wanaweza kukipandisha kitu kikawa yani ni kidogo ikaonekana kikubwa. Wanatangulizaga maneno, hawaangalii huku nyuma. Wewe mtu unasema, unakumbuka kipindi kile Simba Day walikipandisha kibegi kama kikaonekana kama vile ni kombe, umeona? Ila walivyokuja kwenye ligi viazi. Mara tano, mara kocha wanafukuza, mara mpasuko wa timu, mara sasa hivi hawaelewi. Mpaka sasa hivi chama, mpaka sasa hivi timu, mpaka sasa hivi timu haieleweki. Mpaka sasa hivi haijakaa vizuri, umeona? Timu haieleweki mpaka sasa hivi, umeona? Kwa mimi timu yangu mimi kutolewa, umesikia? Timu yangu mimi kutolewa Zanzibar sio kama ni mbaya, iko vizuri. Mimi na wachezaji wazuri, umeona? Wewe bado, umeona? Kwa pale katikati, umeona? Bado, umeona?
Tena chama tunakupa, njoo uchukue.
Ah, kocha yule yule. Yule ni kocha bana. Wanamwonea wivu yule. Yule Mkude, sikia. Sikia Mkude na Mkude yule. Mkude yule pale mlimwacha kama mtu ambaye ana nani. Kwa kutokana na uzalendo wakamchukua Mkude, umeona? Mkude sisi tumemchukua kwa sababu walitaka kumwacha kama mtu aliyoshuka daladala, aliyoshuka kwenye daladala ende zake, kocha anamrudisha chenji aondoke. Kwa hiyo sisi tumemchukua Mkude kama uzalendo, wala Simba kwa amemwacha kama nani huyu, kama mtu anayepanda daladala wanamwacha ende zake, anatoa chenji na ende zake. Ila sisi tukamwona tumchukue Mkude kwa vile wananchi sisi wazalendo na sisi ndo vidakindaki, tukasema tumchukue Mkude akae, na mpaka sasa hivi Mkude hajakonda na wala haja, yani yuko vizuri, na kama ni pasi anapiga fresh na hajakwenda na wala na yuko size ya kati na yuko vizuri Mkude, mwache Mkude. Naona kwa sisi tulimchukua kama wazalendo.
Oya we, Kivumbi, the Babylon Killer hapa. Usiache kutazama Lakaspa Media. Wewe habari ya mjini.
Naitwa Mwamba Boy Pure Manega, naitwa Mwamba Boy Rocket mwenyewe, usiache kuangalia Lakaspa Media.
Yo, Edizo Starman, usiache kutazama Lakaspa Media. Salut.